Somo yote ya leo tunaona jinsi ambavyo ubinadamu unazidi umungu uliomo ndani mwetu. Kutoka somo la kwanza la kitabu cha nabii Yeremia, watu wa wakati wa Yeremia wanapanga njama za kumuumiza Yeremia. Na katika somo la Injili, Yesu amewachukua wafuasi wake na akawa anawaeleza juu ya yeye kukamatwa, kukataliwa, kukamatwa, kupelekwa mbele, kupelekwa sinagogi kwa viongozi wa Wayahudi ambapo watamhukumu, watamtesa. Na amezungumzia habari ya kifo na ufufuko wake. Ubinadamu unakuja hapa kwamba wafuasi wake, pamoja kwamba Yesu ameongea haya, wao wanazungumzia juu ya ukubwa, ni nani akae kushoto, ni nani akae kulia kwa Yesu katika utukufu wake. Ndugu zangu, na sisi ambao tunakuja tunapenda kusali kila siku, pamoja na kusali kila siku, ubinadamu wetu unabaki pale pale. Tunabaki tuna hila, tunabaki tunakula rushwa, tunabaki tunasema uongo. Hatuna tofauti sana na wale watumishi, wale wafuasi wa Yesu. Tuombe sana neema ya Mungu tuweze kuwa wepesi wa kutenda mema. Na ili kuwa mwepesi wa kutenda mema, lazima uwe mwepesi katika fikra zako, katika mawazo yako, kutenda yaliyo mema kwa wenzako.